Twende. Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Yeyote najitetea sababu napanga kinoni, ila fande sio kama nauza, mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali fande nimesingiziwa. Aya, afande legeze kamba ili niweze kukupanga fande, yote sababu ya mchumba. Aya.
Moja kati ya video clip ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni hii hapa ambayo nimekuplayia mwanzoni, ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa studio pamoja na msanii ambaye anafahamika kama Dogo Paten. Lakini Zuchu katika hii video alikuwa haonekani, bali tu alikuwa anasikika sauti yake kama ambavyo umeweza kumsikia. Sasa baada ya kuposti video hii akaweza kuiposti katika ukurasa wake wa Good People Gang. Ni ukurasa ambao anautumia kuposti baadhi ya kazi zake nyingi sana ambazo anahitaji kuziposti na hataki kuziposti kwenye ukurasa wake official wa Zuchu. Sasa baada ya kuposti video clip hii na kuandika kwamba aya nampa remix na mtafuta, kaeka na emoji za moto. Baadaye chini akaandika kwamba studio Singeli vibe, mtagi mwenye nyimbo, kuna remix yake huko. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Zuchu kuja tena na wimbo wa Singeli. Tunafahamu kwamba sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Flava wamehamia sana kwenye singeli, hasa katika swala zima la remix. Wasanii wengi tumeweza kumuona Ibra ameweza kufanya singeli yake, ilikuwa ni singeli moja poa sana ambayo inafahamika kama Wivu, imesumbua sana. Na singeli sasa hivi ambayo nyingine inasumbua katika mitandao ya kijamii na mtaani ukipita ni singeli ya Mushizo akimshirikisha msanii wa Bongo Flava Vanilla. Ni singeli ambayo inafanya poa sana katika social media na hata mtaani pia, mapenzi hisia. Sasa Zuchu na yeye anakuja na singeli yake hii hapa ya remix na anatarajia kuiachia soon, maana ameweza kuvujisha kipande hiki hapo akiwa anaimba. Unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo umesikia hiyo mistari ya Zuchu. Je, tumeweza kuona singeli kama mbili hivi za wasanii wa Bongo Flava ambazo zimefanyika kama remix na zimesumbua sana. Kwa mistari ambayo umeisikia hapo ya Zuchu, unaamini kwamba anaweza kuzifunika hizo singeli mbili ambazo zimefanyika hivi karibuni za wasanii wa Bongo Flava? Kwa the way ambavyo umemsikia Zuchu ameimba katika hiyo video clip ambayo nimekuplayia hapo mwanzoni kidogo tu, unafikiri anaweza kushindana na singeli ambazo zimetoka sasa hivi? Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update ya yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa ninafahamu balaa la Zuchu kwenye upande wa singeli, hana balaa dogo, ana ngoma yake ambayo aliachia Hujanzidi, ilisumbua sana katika mitandao ya kijamii, hata mtaani ilisumbua sana, Hujanzidi Hujanzidi. Sasa hivi sasa anarudi tena na remix hii hapa na Dogo Paten. Tunafahamu Dogo Paten ni yule msanii wa singeli ambaye waliimba wimbo wa Salio kwa njia ya singeli. Ni nyimbo fulani hivi ambayo ilienda poa sana, yani ilikuwa ni nyimbo bonge la nyimbo, yani ilikuwa ni nyimbo fulani hivi ambayo ilitrend sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa TikTok baada ya kutoa remix yao ya Salio. Hadi Marioo mwenyewe aliweza kuwatafuta na kusema kwamba kutuahidi kwamba atafanya nao remix, lakini mpaka sasa hivi hatujaona remix yoyote kwa Marioo pamoja na hawa madogo ambao anafahamika kama ambaye anafahamika kama Dogo Paten. Sasa leo hii Zuchu na yeye anatuahidi kwamba anakuja kufanya naye remix na tumtagi aione hii video, amtafute Zuchu aweze kufanya jambo. Sasa itakuwa ni ahadi kama ya Marioo ama itakuwa ahadi ambayo itakamilika? Mwenyewe Dogo Paten baada ya kuona hii video aweza kuja katika ukurasa wake wa Instagram na yeye kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram screen record ya video ya Zuchu ambayo aliposti katika ukurasa wake wa Snapchat, na kuandika kwamba hakuna mafanikio rahisi, kikubwa kupambana. Kwake ni kitu kikubwa sana kwa Zuchu kumtafuta na kumwambia kwamba anataka kufanya naye remix. Kwake ni mafanikio makubwa sana kwa ambavyo yeye mwenyewe ameandika. Ameonyesha kwamba amepokea kwa furaha sana habari hii kutoka kwa Zuchu kwamba anahitaji kufanya naye remix ya ngoma yake ambayo Zuchu ametokea kuvutiwa nao. Na ni ngoma fulani hivi ambayo iko ni ngoma fulani hivi ambayo poa sana. Yani ukisikiliza ni ngoma fulani hivi ambayo ina feel na inaelimisha na kuna ladha fulani hivi tofauti ambayo unaipata ukisikiliza wimbo huu. Ila sasa kuna namna fulani hivi wasanii wa Bongo Flava wameamua kuamka na mziki wetu wa Singeli. Wengi mnafahamu kwamba mziki ambao unapatikana Tanzania pekee na mziki ambao umezalishwa hapa nchini Tanzania ni Singeli. Hii ndo ladha pekee ambayo inapatikana hapa kwetu sisi na ndo mziki ambao tunajivunia kama mziki wetu. Sasa wasanii wetu wa Bongo Flava sasa hivi na wao wameamua sasa kuupa support mziki wa Singeli ili mradi Singeli iende mbele, kama ambavyo nyimbo ya Meja Kunta pamoja na Kidene walivyokuwa wanasema kwamba wanaomba Mungu kila siku Singeli ifungue mageti, ipo siku iende international. Sasa unavyofikiri kwamba kwa muziki wetu na wasanii wetu wa Bongo Flava pamoja na wasanii wengine wanavotia nguvu zao kwenye mziki wa Singeli, unafikiri kwamba mziki wa Singeli unaweza ukasogea pale ambapo tunahitaji uende na watu wengine wanaweza kuja kufanya remix ama kuja kutamani kuimba mziki wetu wa Singeli? Tunaona wasanii wa Singeli wanajitahidi sana kupiga show nje sasa hivi ya Tanzania. Tumeweza kumuona Mushizo ameenda Dubai, kwa mujibu wake amesema ameenda kufanya show, amepiga sana show Dubai na watu wameitikia, mwitikio ni mkubwa sana, japokuwa hawaelewi kinachoimbwa, lakini ile sound na beat ambazo zinapigwa ni zinawapa amsha amsha, yani zinawapa vibe fulani hivi ambalo noma sana. Sasa unavyofikiri sasa hivi wasanii wa Bongo Flava wanavyoamua kuja kufanya mziki huu wa Singeli, kuna namna ambayo tunaona mziki wetu wa Singeli nasi utafika kama mziki wa mapiano. Unafikiri kwamba inawezekana hiyo kitu, mziki wetu wa Singeli nao uwe kama mziki wa mapiano sasa hivi unavyobang nchi nzima, dunia nzima? Ukienda hata Ulaya tunamwona Chris Brown sasa hivi wanaimba mapiano, tunaona hata wazungu pia nao wanaimba mapiano. Tunafahamu kwamba mapiano ni mziki kutoka South Africa, sasa na Singeli ni mziki kutoka Tanzania. Sasa ndio tunaona wasanii wetu wa Singeli wanajitahidi sana kuupambania sasa hivi mziki wa Singeli usogee. Tumeweza kumuona Diamond Platnumz aliweza kutoa wimbo wake wa Singeli mwaka huu 2025. Pia tumemweza kumuona Ibra wa Konde Gang, tumemweza kumuona Baddest yupo kwenye Singeli kama msanii wa Singeli sasa hivi, Vanilla, Harmonize. Msanii ambaye watu wengi wanatamani kumuona akifanya Singeli ni Alikiba. Sasa vipi kuhusu Alikiba kwenye swala zima la Singeli? Na unafikiri Alikiba akifanya Singeli ataua? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Rameli, tukutane katika another story.